Wakazi wa mtaa wa Bangladesh katika eneo bunge la Jomvu waliojawa na hasira walikatiza shughuli za uchukuzi kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa walipoandamana kulalamikia ukosefu wa mara kwa mara wa maji katika sehemu hiyo. Kulingana na wakazi hao, kampuni za kibinafsi zimezuia kupelekwa kwa maji katika sehemu hiyo na wahisani. Mbunge wa Jomvu Badi Twalib anasema ipo haja ya kuchukua hatua za haraka kukabiliana na tatizo hilo.
Nilizungumza wiki iliyopita juu ya shida ya maji katika eneo bunge langu la Jomvu, na imeonekana sasa kuwa ni kweli yale niliyoyasema yanaonekana wazi kuwa cartels na fiche ambazo zimeweza kufanyika hapa ndizo ambazo zilikuwa zaidi pia zasababisha ukosefu huu wa maji, kwa sababu kutoka last week tuongee leo, kuna sehemu kadhaa ambazo zilikuwa hazipati maji. Leo watu wanasema kuwa wanaanza kuona maji yanaanza kutoka.
Badi ameishtumu kampuni ya usambazaji maji na uondoaji maji taka ya Mombasa MOWASCO kwa kuchelewa kuweka mabomba mapya ya kuondoa maji taka na mifereji ya kusambaza maji safi katika eneo bunge lake.
Nitakuwa na mkutano na watu wa maji, na leo siku ya Ijumaa nitakuwa na mkutano wa watu wa Coast Water, kwa sababu Jumatano nitafanya mkutano na watu wa Mombasa Water, alafu siku ya Ijumaa nitafanya mkutano na watu wa Coast Water, wanieleze ni kwa nini huyu contractor anaitwa Danaf kwa miaka yote hii haizi kumaliza project ambayo ilikuwa pesa yake iko na analipwa juu ya hii project kumaliza, ili watu wetu waweze kupata maji.
Pia ameahidi kuwashinikiza wanaopaswa kulaumiwa kwa tatizo hilo, huku akitishia kuongoza maandamano kila wiki hadi tatizo hilo litakaposuluhishwa. Juni Karisa Mbele nikiripotia Kurunzi kutoka kaunti ya Mombasa.